Hakuwa Danieli tu, walikuwa Biblia inasema pale kama watu watatu, kwamba waanze kufunzwa hali na utamaduni wa Babiloni. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Daniel alikuwa mtu amezingatia sana ushirika na aliyemuumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Daniel alikuwa mtu amebobea sana maagizo ya Mungu. Alikuwa mtu alipenda kuwa sana na ushirika na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Danieli alikuwa mtu ametengwa na ulimwengu. Katika kuenenda kwa Danieli na hofu ya Mungu, alienda gundua hali za kule kwao, kwa sababu Danieli alikuwa Mwisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Sa baada ya Danieli kugundua yale maandiko ambayo Yeremia aliacha anaandika, akaona shida kwa nchi yao au akaona shida kwa taifa lao. Alipogundua ile shida, ilibidi Danieli pale alipokuwa na ushirika na Mungu, kwa sababu kila nchi hata iharibike aje, Mungu ana mtu anaweka pale kama jicho lake ulimwengu pote. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kuzimu, Ibrahimu alikuwa pale. Amen. Ukienda Sodoma na Gomora, kulikuwa mtu anaitwa Lutu mahali pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukienda kwa Agano Jipya, kila sehemu Kristo alituma watu wawili wawili. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wetu huu aidao kunawekwa wachungaji hawa. Bwana Yesu asifiwe. Makofi mengi mengi kwa watumishi. Neno la Mungu. Hivyo ndivyo Kristo anavyofanya. Ukienda Yerusalemu, Petro alikuwa pale. Ndiyo lengo la kutafuta wale watumishi 11, walikuwa 12 na umoja akatoka kwao, wakawa 11 kwa lengo la hili wokovu ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusaidia Kristo mzigo wa wokovu. Alafu neno letu kwa leo tulipewa hili neno la Danieli, lakini leo ukitoka hapa uandike kwa andiko yako unaoandika kujitambua. Bwana Yesu asifiwe. Andika kujitambua. Danieli aliposoma vile vitabu vya Yeremia aliona hali ya ukiwa, aliona shida katika taifa. Amen. Alipoona shida katika taifa, Danieli alikuwa na jambo alilifanya. Danieli kwanza alijiamini, aliona kile ninaweza kusema kwa muumba mbingu na nchi atanikubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu aliona jinsi alivyo yeye na Mungu, aliangalia wasiano yeye na Mungu, ikabidi ashuke chini amlilie Mungu kwa ajili ya taifa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Danieli akajitambua. Biblia inasema hapa kwa tatu, Biblia inasema kwa tatu kwamba Danieli alijitambua. Biblia inasema hivi, Nikamwelekeza Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majifu. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivi ndivyo Danieli alivyofanya. Aliona hatari na shida imeingia, kinaweza maliza hizi shida. Danieli hakuona ukiwa, Danieli hakuona ukiwa, lakini Danieli aliona shida wale walioleta ukiwa. Walioleta ukiwa ni shetani. Danieli akaingia kwenye maombi, na dawa ya maombi, na dawa ya shetani ni maombi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen, amen.
Danieli akaingia kufunga. Amen.
Amen.
Danieli akaingia kujitaabisha. Alitaabisha mwili, akataabisha na roho, ili apate kuokoa mtu mmoja au taifa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Hivi ndivyo Danieli alivyofanya. Tulipata hilo ni somo la Danieli. Lakini twende kwa Agano Jipya. Simamizi anaosimama kwa kusoma uwe wima. Soma Luka 19:10 katika jina la Yesu kwa haraka. Luka 19:10.
19 Luka 10. Luka 19 mstari wa 10. Maandiko yanasema, kwa maana mwana wa mtu amekuja kutafuta na kuokoa waliopotea. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli muda huu walikuwa na shida ya kumwasi Mungu. Walikuwa nje na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Walipokuwa nje na mapenzi ya Mungu, Mungu aliwaacha kipindi kile. Mwile miaka walihesabia hapa hata wakwaya waliimba, Mungu akaachana na wana wa Israeli. Licha ilikuwa taifa yao ya Mungu anaipenda, aliwaacha. Aliwaacha kwa sababu awaelimishe ili wapate kujua ukuu na umuhimu wa Mungu, ili wapate kumtafuta na awarudilie tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi tunakuja hapa kwa Luka 19:10. Huyu ni Zakayo. Amen. Kristo wakati anaenda katika Injili alikuta mtu mmoja, anasema huyo alikuwa mtu mfupi wa kimo, na huyu mtu yeye kazi yake alikuwa mtu anabadili fedha. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amena.
Lakini alipokutana na Kristo, na kabla hajakutana naye, alianza kusikia habari za Kristo anakuja. Na baadaye aliposikia habari zake, huyu mtu alianza kujitambua. Akaona kwenye huyu ndio naweza kupata uponyaji. Lakini kulingana na umati wa watu kuwa mwingi, ule mtu hakuweza kupata ile nafasi. Akafanya hatua ili Kristo apate kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Akapanda kwenye mkuyu, akapanda kwenye mti. Kupanda kwenye mti kuna somo lake. Akapanda kwenye mti.
Alipopanda kwenye mti akaonana Kristo, akamuona. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia yangu inakamilisha kwamba katika ule umati wote mtu aliyempata na akaingia nyumbani mwake ni yeye huyo aliyepanda kwenye mti. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Kwa sababu ule mtu alijitambua, alijua kosa zake, alijua anavyoenenda na ulimwengu na alijua anavyoenenda na Mungu, na Mungu amefika kwake, akasema hapana, siwezi kupitisha hii wakati. Kisha akamwambia Mungu, fika nyumbani kwako. Amen. Na Mungu akafika nyumbani kwake, wakala pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kujitambua, kujitambua. Zakayo alishushwa upesi, ndio Biblia inasema kwamba shuka upesi, na sasa hivi nitakuwa nyumbani mwako. Amen.
Amen. Amen.
Shuka sasa. Kushuka sasa maana yake wokovu hauwezi kuipatia wakati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtumishi hawezi pana wakati kwa wokovu. Ikikuja kwako ikaribishe ile ile saa. Amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama alivyofanya Zakayo, kama Daniel alivyofanya kwa kuokoa taifa lake. Alipata kuona, akaona yale maandiko yameandikwa na Yeremia, akaona shida imeingia, akaona hapa panakuja tatizo kwa ajili ya taifa. Taifa limependwa na Mungu. Danieli akashuka, Biblia inasema akavaa nguo za magunia na kuambia wote wavae manguo ya magunia ili wamuombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Na lengo la kuomba Mungu na kufunga ni kwa ajili ya ile tatizo isiwapate ipite. Ndio maana ule shetani anaoleta ukiwa asiwe tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ikishapita Israeli tena imrudilie Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Makofi mengi mengi kwa Kristo. Warudilie Mungu. Warudilie Mungu. Luka ile 19:44, shuka hapo chini. Tunataka maliza, shuka hapo chini, nisema dakika 30 tu ili tuokoe muda.
44.
Hiyo 19:44.
19:44 Luka inasema, watakupondaponda wewe pamoja na watoto wako ndani ya kuta zako, hawatakuachia hata jiwe moja juu ya jingine, kwa sababu hukutambua wakati Mungu alipokujia kukuokoa.
Bwana Yesu asifiwe. Kristo anapaswa atambue majira.
Amen.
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 Watu wa Israeli hawakutambua nyakati.
Amen.
Mtumishi anapaswa awe na utambuzi, ujitambue wewe ni nani na unayeabudu ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu adui zetu wako karibu, wanatuzunguka pande zote.
Amen. Amen.
Hakuna Mkristo na Mkristo anaweza kuwa adui.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen. Amen.
Adui yetu ni moja tu, ni mtu asiyeamini Kristo. Amen.
Amen.
Tutambue wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kujitambua wala kujua nyakati, kwa sababu adui yetu
Amen.
Ponda ponda pamoja na familia zetu ili tusifikishe lengo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kanisa,
Huruma, huruma.
mnanielewa vizuri? Kanisa, mnanisikia?
Ndio.
Kanisa, mnanisikia?
Ndio baba.
Amen.
Amen.
Hakuna budi ya kanisa na kanisa kuwa na fujo, mtumishi na mtumishi kuwa na fujo, Mkristo na Mkristo kuwa na marumbano. Adui wetu ni moja, ni mtu asiyeamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Amen.
Amen.
Biblia inasema mjitambue na kujua hizo nyakati. Tunaambia aidha mjue hiyo na mjue wakati, kwa sababu watumishi tunapaswa kusimama na Mungu ili atuambie nyakati, kwa sababu nyakati tunazo ni nyakati zinaenda na shida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulingana na shida hiyo, soma hiyo 20 Luka 22:39. Kwa sababu hiyo shida, Mungu alifanya nini? Kristo alikuwa makini kwa ajili ya hilo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Soma katika jina la Yesu na tumalizie ya mwisho.
22:34 na 6. Muwe waangalifu basi na salini daima, ili muweze kupata nguvu ya kupita salama katika mambo haya yote yatakayotokea na kusimama mbele ya Mwana wa Mtu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma pia 22:39. Hiyo hiyo.
22.
39. 39. Luka 22:39.
22:39 na 9.
39.
39.
22:39.
Yesu akatoka na kama ilivyokuwa desturi yake, akaenda katika mlima wa Mizeituni,
Akaenda desturi yake,
Amen.
wanafunzi wake wakamfuata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Desturi ya Danieli ilikuwa kuomba. Ni mtu alidumu katika maisha ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati alipoingizwa katika tundo la simba, Danieli hakufanya kitu kingine. Danieli alimwangalia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nilitangulia kusema Danieli alijua kile anachokifanya, alijua kitu anaweza kukiomba na Mungu atasikia, kwa sababu alikuwa na ushirika na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.